Kwa jina naitwa Aston Lali, ni mkazi wa Mwananyamala, Dar es Salaam. Kwa sisi kama sisi hapa kijiweni kwetu kuna utaratibu, yani kuna mambo ya sheria ambazo zipo zilizopitishwa na serikali kwamba kila kituo kinatakiwa kiwekwe ndoo na sabuni na mazingira yetu ya kazi inatakiwa yawe masafi. Kama abiria wetu ambao wanakuwa wanakuja kijiweni hapa kuchukua bodaboda, kwanza abiria anatakiwa anawe mikono na tunampaka sanitizer ile kwa ajili ya usalama wetu kati ya sisi madereva na yeye abiria. Kwa hiyo kabla hajapanda anatakiwa anawe mikono, akishanawa mikono tunampaka sanitizer na safari inaanzia kwenda hapo. Na kabla hajakupa hela yako, pindi unapomshusha unachukua sanitizer unakuwa unamnawisha tena mikononi na kuchukua pesa yako ile. Na wewe mwenyewe wakati umeinawa ile sanitizer. Yeah. Kwa sisi kama sisi ambao tulikuwa tumepewa hizi sanitizer na hawa nani hawa wanaitwa Tanuka. Kama hizi sanitizer tulizopewa sisi hizi sanitizer tunazitumia kwa so kwa abiria tu, kwa mtu yoyote ambaye anakuja kijiweni kwetu huaga anakaa hapa sometime abiria anakuwa anasubiri daladala, tunamwambia dada hem nawa maji na tunampaka sanitizer huko amesimama huko anasubiri usafiri mwingine. So lazima tu apande bodaboda, hata bajaji pale huaga hivyo, no, tunakuwa tunawapaka hii sanitizer.
Naitwa ndugu Jumanne Omari Nguyai, ni mkazi wa Mwananyamala kwa Mazakaria na ni dereva wa bajaji. Ni kweli kabisa, mimi nilipokea hili swala tangu awali kwamba masuala ya kujikinga na corona, na hasa alivyotia msisitizo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bwana Paul Makonda kwamba tuvae maksi na vile vile tuwe na vitakasa mikono. Sana sana tutumie sanitizer kama hii, au mimi ni kabla sijapata hela nikaanza kuweka sabuni maji kwenye sabuni kidogo, kwamba abiria yangu akipanda lazima nimnyunyizie kidogo ili atakase mikono yake apande. Na vile vile kwa bajaji yangu kila mtu akishuka nikipaki kama hapa kituoni, nachukua sanitizer nafanya kumwaga mwagia kidogo hivi nini masabuni, na nachukua taulo safi kama hii hapa, nachukua taulo safi na kwa tafuta hadi kwenye viti kote kwamba bajaji yangu inakuwa ni tamu, iko smart.
Kwa majina naitwa Gladness Shayo, ni mwanafamilia wa Sanuka Kijana. Leo hii tumeweza kufanikiwa kufanya kampeni yetu moja ya ilikuwa inaitwa Corona Giveaways, na tulipenda kuifanya leo siku ya Mei Mosi kwa hawa tuliwalenga madereva wa bodaboda, kwa sababu sisi vijana huu ndio usafiri wetu. Hawa ndio watu ambao inabidi kwanza tuwalinde, tuwape elimu waelewe, ili na sisi ambao tunatumia usafiri tuweze kuwa tunakingwa kwa namna hiyo. Kwa hiyo tumeweza kuwagawia sanitizer pamoja na vipeperushi ambavyo vina aina, viko vya aina mbili, moja kwa mfumo wa picha na moja kwa mfumo wa maandishi, kwamba kwa wale ambao hawatoweza kusoma watatumia ile lugha ya picha, na pia tumewaelekeza sawa sawa na kama tulivyopata taarifa kutoka kwa Wizara ya Afya na sawa sawa na wataalamu walivyoelekeza. So tumefurahi, watu wameitikia wito, wameuliza maswali, tumewajibu, tumeweza kuwashauri kadiri tunavyoweza na wamekubali. Na pia tumeweza kuongea kwamba vijana huu ni muda wanatakiwa kufocus sana kwenye kujikinga kuliko kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kutoa maneno na kashfa kwa viongozi. Watu viongozi wanahangaika, wana struggle. Hii ni janga worldwide, dunia nzima wana face hii kitu saizi, dunia nzima imestuck kwenye hii corona. Unapotoka mtu anahangaika, let's say Mama Umi mwalimu mheshimiwa, yule mama ana struggle, ujue anapitia mangapi katika kufanikisha hili, alafu unaenda kwenye mtandao unamtukana au tena unatuma habari ambazo hauna uhakika nazo ziende. Tunaomba watu wapunguze mihemko ya mitandao.